Mwezi wa 7 tarehe 5, lakini kuna mambo tunayakamilisha kamilisha hapa na wenzetu wameenda kushughulikia huko. Tulipata milioni 10 na shilingi 60,000 kwa ajili ya ukamilishaji wa hili jiko. Yanajengwa majiko ya kisasa ambao wameenda kufuatilia Mbeya, yako kwenye hatua ya utengenezaji, na hizo hizo milioni 10 na 60,000 tunatengeneza madawati 76, lakini nayo yako kwenye hatua nzuri ya ukamilishaji. Muda sio mrefu yanaweza kukamilika, na tukaja ili watoto wanapokuja kuanza tu ile mwezi wa 7 kila kitu kiwe kimekamilika. Na tuna mradi wa maji safi na salama huko hapo chini uligharimu milioni 15, sasa hizi umekamilika. Watoto wetu hawapati shida kupata huduma ya maji, yapo hapo wanayapampu kutoka kule chini yanakuja hapo kwenye tenti, watoto wanapata hizo huduma.
Kwa hili tunawapongeza sana, na kuna mengine tumeyaona na nini, nadhani haya tutazungumza kwenye tathmini, lakini kwa hatua hii tunaipongeza sana. Naomba sana halmashauri kwa sasa tutilie mkazo, ikiwezekana mwakani tufungue tena zingine tatu. Kwa kufanya hivi tunaongeza wasomi wengi, watoto wengi kuto kurudi vijijini. Wanarudi watoto wengi kwa sababu ya kukosa nafasi, sio kwamba kwa ajili ya, sio kwa sababu eti kwa sababu hawa walishindwa namna gani, lakini kukosa nafasi tu. Kwa hiyo kwa hili mimi hapa mwenyekiti nimeona nitoe pongezi.
Mmetutendea haki Chama cha Mapinduzi kwa kutekeleza ilani na maagizo yaliyomo ndani ya ilani. Mmetutendea haki, na tunatarajia huu mwezi wa 7 kama tulivyoambiwa na Mheshimiwa Diwani kwamba tunataraji kufungua high school. Hongereni katika hili. Miradi hii miwili ukiacha ile ya Nyimbili, hii inaniongeza uzito kidogo. Asante.